Braza, mimi nashukuru braza, nimekuita na umefika. Umeona braza, ugomvi wetu bro, nimefikiria lakini nimeona hauna faida yoyote. Mi naomba tu kama kuna kitu maybe ilikukwaza hapo nyuma unisamehe. Au nakumbuka tuliishi vizuri sana. Kwa braza, nimekuita hapa tusameane, tuishi kama kawaida, kama zamani mwanangu. Shwari.
Kumbe akili zetu moja mwanangu. Hata mimi nimeketi huko home mazee, kafikiria nikawaza wazo hilo hilo mwanangu. Oh, hakuna faida yoyote mwanangu, ugomvi wetu ni wa kazi bure mwanangu. Kwa hiyo mwanangu, nimekubaliana na wewe mwanangu. Kwa hiyo turudi kwenye hali zetu za kawaida mwanangu, tufanye michakato yetu kama kawaida. Oya, ugomvi hauleti faida mwanangu. Tangu ule ugomvi wetu tulivyoanza mwanangu. Oya mwanangu, mfuko wa yumba mwanangu.
Aboa mwanangu, kakubalia hilo jambo. So hapa naona cha kufuata hapa, tufuate Amosi tukamwambie cheki baba, amfuate ule mada ule. Tunaelewa hapo nyuma alitushika matai pale.
Ah, nakumbuka.
Sasa tumfuate tumwambie cheki akatuombe msamaha kwa ule mada. Ule mada alikuwa anatupatia kazi, usijisahau. So tumfuate mwanangu, amwambie cheki akatuombe msamaha kule, ili pia sisi na cheki tuishi vizuri mwanangu. Mjini huku da maisha kwenda mbio mwanangu.
Oya, hilo ni wazo nzuri kabisa.
Poa mwanangu, pia zetu hivyo basi mwanangu, tujikaze.
Poa.
Amo, ni kitambo sana tokea tuonane mimi na wewe. Kwani kumetokea nini hadi leo umenifuata nyumbani kwangu?
Ni kweli bwana dokta, tunaelewa na mizunguko mizunguko sahihi. Nina matatizo ndio maana nimefika hapa. Kuna mdogo wangu aliumia mkono, ila sijui kama ulivunjika ule mkono ama ni kivipi vipi, ndio maana nimefika hapa dokta. Najua uko kwenye likizo, ila kwa ujuzi wako na utaalamu wa kidaktari nilikuwa ninakuomba kama itawezekana uje nyumbani, uje umwangalie tu ule mkono wake, nijue kama ulivunjika au la, ili tujue tutamsaidia vipi mdogo wangu, maana mkono unazidi kufura.
Amo, kwa nini unataka kunipatia kazi ngumu? Unajua nikiwa kwenye likizo siruhusiwi kufanya kazi hiyo. Kwa nini usisubirie mpaka Jumatatu? Nitakuwa nimerejea kazini.
Ni sawa, ninalijua hilo dokta, lakini mkono wake unazidi kuvimba yule, nataka umsaidie.
Okay, ni sawa Amo. Nitapitia masaa ya jioni.